Naam, karibu tudunde dunde viwanjani siku hii ya leo. Tuanzie katika eneo lile la Jomvu ambapo mwanahabari wetu Hassan Pojo anatujia na taarifa kuhusiana na Miritini Martial Arts ambao watakuwa mabalozi wa Jomvu katika mashindano ya taekwondo katika kiwango kile cha shule za upili.
Miritini Martial Arts Academy wameapa kwamba watakuwa mabalozi wa Jomvu kwenye mashindano ya taekwondo ya shule za sekondari na msingi yatakayofanyika katika shule ya Nyali. Wachezaji hao wamepewa mwaliko huo kushiriki mashindano hayo ya taekwondo yatakayofanyika hapo Nyali Julai 27. Miritini Martial Arts wamemhakikishia mbunge wao Badi Twalib kwamba watapeperusha bendera ya Jomvu na kumwakilisha kwenye mashindano hayo. Mkufunzi wa timu hiyo ya Miritini Martial Arts, Edwin Ambane, amesema kuwa ana matumaini makubwa na kikosi chake na ameahidi kufanya mapinduzi ya hali ya juu katika gemu hizo.
Edwin Ambani, mkufunzi Miritini Martial Arts Academy, na hapa pia tuko katika shule ya Miritini Secondary ambayo tunaifunza mchezo huu wa taekwondo. Tunajiandaa ni kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu tarehe 27 mwezi huu wa saba pale Nyali School, ambao tunakutana teams kutoka sehemu mbalimbali za nchi kucheza timu ambazo ni michezo kutoka shule za sekondari, za Inter School Open Championship. Michezo ya sekondari pamoja na primary tunakutana mahala pale ni kwa ajili ya mashindano haya. So tumejiandaa vilivyo vipasavyo ni kwa ajili ya mchezo huu. Tunaomba
Timu kutoka maeneo na kaunti mbalimbali zimealikwa ikiwemo kaunti ya Nairobi, Kwale, Mombasa, Kilifi na Kiambu. Licha ya vijana wa kikosi cha Miritini Martial Academy kutabiri mazuri na ushindi mkubwa kwenye gemu hiyo, wanakabiliwa na changamoto ikiwemo mapungufu ya hela ya usafiri, vifaa vya kufanyia mazoezi na vitu vingine muhimu katika gemu. Kutokana na hilo, mkufunzi amemwomba mbunge wao Badi Twalib kuweza kuwashika mkono kuona kuwa wanafanikisha safari yao na matumaini ya watu wa Jomvu kwa jumla. Kocha Edwin amehoji kuwa mashindano hayo ya Interschools Shell Cup Open Taekwondo Championship yataweza kukuza viwango vya mapigano kwa vijana wake.
Msaada kutoka kwa mbunge wetu Badi Twalib Badi apate kutusaidia kusupport ili tuende pale mahali pale tukapate kuiwakilisha kaunti yetu ndogo ya sub county yetu ndogo ya Jomvu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nikiripotia Benvin TV kutoka Jomvu, mimi ni Hassan Pojo.
Nam, asante sana mwenzangu Hassan Pojo kwa taarifa hizo. Bila shaka nawe msikilizaji na mtazamaji unaweza kuwa mmoja wa wachangiaji katika taarifa zetu hizi, kuwasiliana nasi tu kupitia kwa comments hapo chini.